Yes, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuletea vitu hotcake, vitu kali, vitu moto. Tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel. Please like the audio, share the audio, subscribe the channel. Inasemekana, did President Ruto first Labor Day speech meet you expression? Yes or no? Did President William Ruto first Labor Day speech meet you expression? Yes or no? Mi nasema no. Why no? Hakuna. No. Kwa sababu gani no? No kwa sababu gani? Anadanganya. Promised after promise after promise. Vile Sultan mwenyewe, Joe mwenyewe, kiongozi wetu mwenyewe alisema, huyu jamani promised after promise after promise. Ni kama sisi ni wanawake, anatudanganya, anatutongoza na hivi na hivi na hivi. Ni kama sisi ni watoto, anatudanganya, nitakuletea sweet toto, nitakuletea bolgam. Hani Ruto naona tu sisi ni watoto au sisi ni wasichana, anatutongoza. Unajua msichana ukitongoza umwambie ukweli, ukimwambia ukweli atakuacha. Au watu wanapenda uongo, ukimwambia uongo, wanapenda sana. Nitakununulia pikipiki, nitakununulia baskeli, hizo vitu kama hizo ndo napenda. Lakini ukimwambia ukweli, mimi sina eni, sina chochote, hawezi kupenda, hawezi kusikiza. So ni kama watoto na wasichana, ni kudanganywa, wanatudanganya. Promise after promise. Kwa nini nasema hivyo? One, ametupromise tena, amesema atafanya nini? Kila family atakuwa na daktari yake. Yaani kila family itakuwa na daktari, wajue ni ugonjwa gani wanakuwa nayo. Wewe una gani Kenya hapa kila family wako kuna family ngapi hapa Kenya watakuwa na daktari, kila family kuwa ni daktari? Million, tutakuwa na 45 million daktari ambao wanaangalia kila family. Hiyo ni promise tena ingine ameweka uongo. Promise ya pili amesema jamani, Jeremia anasema jamani, inataka wafanye kazi 250 million people. 250 million people wafanye kazi jamani, inataka uongo mchana. Alafu jamani mwenyewe population yake ni 80 million people. So 50, 80 million people na 250 million people itaingia kwa nchi gani? Kama population yenyewe ni 80 million people. Alafu anasema hao wanachukuanga wafanyikazi kila mwaka 500, 250 million people. Hasa kama mwaka 4 peke yake, hiyo itakuwa ni bilioni 1 ya nini? Ya watu wameenda kufanya kazi huko. Kwani hiyo nchi inaweza beba bilioni 1? Hiyo ni uongo ya mchana, si ya usiku, ni uongo ya asubuhi ambayo ametuwekea uongo mwingine. Ametoka. Hiyo ni uongo mwingine ameweka ambayo ingia akili wala ifanyiki. Jamani, iwezi tafuta ufanyikazi 250 million per year kila mwaka. Haiwezekani, hiyo nchi iwezi beba hiyo population hiyo. Sasa kama wanatafuta wafanyakazi kama hiyo, income ya hiyo jamani ni pesa gani wanapata? Hii iwezi ingia akili. Hiyo ni uongo unaonekana mchana, ndugu zetu.